Ilula inakuwaje? Ilula inakuwaje? Weka mkono mmoja hivi juu, weka mkono mmoja hivi juu, mpaka kule mwisho, weka mkono mmoja hivi juu, mpaka kule chini, weka mkono hivi. Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kushoto, hichi, kushoto, kushoto.
Tumetoka mbali, nchi yetu ina amani, nchi yetu inafanya maendeleo. Mama Samia ameleta fedha nyingi katika miradi mbalimbali ya afya, ya elimu na mambo mengine mengi. Lakini mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Taifa, Comrade Mohamed Ali Kawaida, katika kikao cha Baraza Kuu Taifa akituongoza, tuliazimia kwamba serikali ihakikishe fedha zote za vijana zinarejeshwa mara moja na watuambie lini zinaanza. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo fedha hizo zije. Hivyo kama umoja wa vijana, kama viongozi, tutaendelea kuhakikisha fedha zinaweza kuwasaidia vijana wenzetu, mkiwa katika makundi ya bodaboda, akina mama ntilie, wakulima na katika vikundi mbalimbali. Tutahakikisha fedha zile tunaweza kuwasaidia vijana kupiga hatua, na tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha wale wote ambao wanatumia fedha vibaya wanawajibishwa kwa kanuni na kwa sheria za nchi yetu. Sisi kama viongozi wa umoja wa vijana katika ngazi zote kuanzia matawi, kata, wilaya, mkoa na taifa, tutahakikisha wale vijana wote ambao wana sifa, wana nidhamu na wana uwezo, ambao wataomba nafasi katika serikali za mitaa, tutawaunga mkono, kwa kuwa tunaamini kwamba taifa lolote linalotaka kuendelea lazima liwekeze kwa vijana. Taifa ambalo halitaki kuendelea halitawekeza kwa vijana. Kwa kuwa nchi hii inataka kuendelea, iwe hivi leo na kesho iwe zaidi, basi watawekeza kwa vijana. Kwa maneno haya niliyoongea, basi niweze kumkaribisha mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Kilolo, Comrade Amani Mdeka. Karibu sana ndugu yangu.
Nyalumbu safi, mgeni wetu safi, CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, ndugu Muhsin Ussi, karibu sana katika wilaya ya Kilolo, lakini karibu sana katika kata hii ya Nyalumbu. Bado niseme kwamba mkutano huu kwanza nimeufungua rasmi kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, nipende kutumia fursa hii kwanza kukushukuru sana kwa kuweza kutenga wasaa wako na muda wako kuja katika wilaya yetu ya Kilolo kwa ajili ya kuzindua kampeni yetu ya Jiandikishe Chagua CCM kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa tunashukuru sana mgeni rasmi kwa kutenga muda wako na kufika mahali hapa kwa ajili ya kuzindua kampeni yetu muhimu sana. Ndugu mgeni rasmi, kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025, tumejipanga kuhakikisha kwamba mitaa yote inakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kuelekea mwaka huu tunahakikisha kwamba tunachukua mitaa yote, tunachukua kata zote, tunachukua na jimbo ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa ndugu mgeni rasmi, naomba
Ilula inakuwaje? Weka mkono mmoja hivi juu, weka mkono mmoja hivi juu, mpaka kule mwisho, weka mkono mmoja hivi juu, mpaka kule chini, weka mkono hivi. Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kushoto, hichi, kushoto, kushoto.
Iringa oye! Kilolo oye! Nyalumbu oye! Mama Samia oye! Viva vijana, viva! Viva Mama Samia, viva! Kamwene! Mnogage! Nani ndi mgoge, ndi mnoge. CCM oye! Na nini ni mnoge, ndi mnoge, si ndio? Ndi mnofu. Na mimi naanza kujifunza kwa sababu nadhani kwa mambo mazuri ambayo nimeyakuta huku Iringa na Kilolo, natamani kuhamia na mimi niwe mwana Kilolo. Nikiangalia katikati hapa naona rangi za chama zimependeza mno, jipigeni makofi. Lakini nikiangalia na kushoto naona ya kwamba kuna sura za bashasha na shauku.
Za kukipenda Chama cha Mapinduzi. Ni imani yangu ya kwamba mliokuwepo hapa nyote ni ishara ya kutuma ujumbe kwa rais wetu Dr. Samia ya kwamba Kilolo imeitika na iko pamoja na rais wetu. Wale wanaosema wako pamoja na rais wetu wanyanyue mikono juu tuwaone. Akiwa hanyanyui mpige makofi, mpige kofi, huyo ni mchawi. Ndio. Mama Samia oye! Ndugu zangu, mimi sitakuwa msemaji mkubwa, nimetoka Zanzibar. Zanzibar ambako anatokea rais wetu wa Jamhuri Mama Samia Suluhu Hassan, kuja hapa kuzindua kampeni ya Jiandikishe Chagua CCM. Kule Zanzibar tulitawaliwa na koloni za Kiarabu na za Waingereza, na huku walikuja Wajerumani kutawala. Kwa hakika chama pekee ambacho kilipambana kuleta uhuru, kuleta ukombozi wa Tanzania wote, hakikuwa chama chengine bali kilikuwa ni chama cha TANU ambacho baadaye kilikuja kuzaa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo tuna sababu ya kuichagua na kuiamini CCM kwa sababu ndicho chama pekee ambacho kiliona Watanzania wananyanyaswa na wakoloni, Watanzania wanaonewa na wakoloni. Chama cha Mapinduzi kikaja kuleta mageuzi ya kuhakikisha hakuna Mtanzania yoyote ambaye atakosa uhuru wake kwenye taifa lake. CCM oye! Kwa hiyo hiyo ni sababu pekee ya kusema hakuna chama kingine chochote ambacho kinaweza kuishinda historia ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa nini niseme tuichague CCM? Kwanza, CCM miongoni mwa madhumuni yake ni kushinda chaguzi zote. Chaguzi zinazoanza huku katika serikali za mitaa, lakini hata zile chaguzi za dola. Kwa lugha nyepesi, CCM sio chama ambacho kinakwenda kushindwa. CCM ni chama ambacho kimejipanga kushinda. Sasa ndugu yangu, ukiona huungani na wale ambao wanakwenda kushinda, basi ujue umechagua upande wa kushindwa. Na siku zote mwenye kushindwa anaangukia kupata aibu. Kushindwa oye! Lazima niwaambie ukweli. Chama cha Mapinduzi kina sera nzuri, kina mipango mizuri, kinaweka viongozi wazuri wanaokubalika, lakini vile vile kina misingi imara iliyoasisiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa. Kwa hiyo chama chetu hakiwezi kushindwa kwa sababu kimejiandaa kushinda. Kwa wale ambao wanataka kujiunga na vile vigenge ambavyo vinatafuta hela za kula na familia zao, tunaomba sana, tunawaomba sana msije mkafanya hilo, kwa sababu wale wenzetu wamekuwa ni kama wafanyabiashara, wale wenzetu wamekuwa ni kama kikundi cha ushirika. Kazi yao ni kuzunguka huko nje na kuomba misaada, misaada ambayo wanakaa kwenye meza wanagawana wao kama viongozi. Na ndio maana ukiangalia vyama hivyo utakuta mwenyekiti tangia kichama kinaanzishwa ni huyo huyo, si ndio? Kwa sababu kila anayetaka kukaa pale anataka kuona ananufaika. Lakini Chama cha Mapinduzi kila baada ya awamu tunafanya uchaguzi wa kumchagua kiongozi mwingine wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndiyo chama ambacho kimejikomboa, kimejipambanua kuweza kushughulikia maslahi ya wananchi. Lakini sababu nyingine ya kusema kwa nini tukichague Chama cha Mapinduzi, hiki ndicho chama chenye kujali haki na usawa. Ndicho chama ambacho kinaamini ya kwamba binadamu wote ni sawa. Hiyo ndio imani nambari moja ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama kingine chochote ambacho kinaamini usawa kwa binadamu. Leo ambayo unaingia kwenye Chama cha Mapinduzi leo na ambaye alijiunga na CCM miaka 30 iliyopita, nyote mna haki sawa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wale wenzetu kule wanaangaliana, huyu amekaa miaka mingapi? 5, huyu 10. Kwa hiyo wanapeana fursa kwa kisingizio cha kwamba eti huyu amekaa muda mrefu.
Lakini chama hichi, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni chama cha wananchi wote, kinajali haki, kinajali usawa, lakini vile vile kinaamini ya kwamba katika ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Mimi nimetoka Zanzibar, nimekuja hadi Iringa Kilolo kwa sababu chama chetu kinaamini binadamu wote ni wamoja. Chama chetu kinaamini ya kwamba sote ni ndugu na Afrika wote ni wamoja. Na ndio maana historia ya Chama cha Mapinduzi, chama hiki kilitumika kuleta ukombozi kwa nchi nyingine. Leo ukienda South Africa, Afrika Kusini, wanakishukuru Chama cha Mapinduzi. Leo ukienda Msumbiji, wanakishukuru Chama cha Mapinduzi. Leo ukienda Namibia, wanakishukuru Chama cha Mapinduzi. Leo hata ukaenda China wanakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa sababu chama hiki kilisaidia kuleta ukombozi na maendeleo kwenye nchi nyingine. Sasa ndugu zangu, ikiwa chama chetu kinakubalika mpaka nje ya mipaka ya nchi yetu, hivi kuna chama kingine ambacho tunataka tukiamini kukipa madaraka katika nchi yetu? Kipo? Jibu hakuna. Hakuna, kwa sababu vyama hivi ni vyama ambavyo vinajifunza kufanya siasa kwenye nchi yetu. Vyama hivi ukiangalia kihistoria vilianzishwa baada ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mwaka 1992 kuridhia kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi. Kwa lugha nyepesi, vyama vingine vyote hivi ni watoto wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Watoto oye! Vyama watoto oye! Sasa nitawashangaa ndugu zangu, tukawape fursa watoto wakati bado wanapaswa kunyonya, wanapaswa kulishwa na kufundishwa namna ya kuongea, tukakiacha Chama cha Mapinduzi. Ni ishara tosha ya kwamba Iringa, Kilolo na watu wa Nyalumbu hamtaweza kufanya majaribio katika hili. Lakini ndugu zangu, katika suala ambalo halijaribiwi ni sumu. CCM oye! Sumu haifanyeje? Sumu haijaribiwi. Ni sawa na maendeleo. Unapojaribu kumpa mtu usiyemjua, unapojaribu kumpa mtu nafasi ambaye anatafuta na yeye fursa ya kimaisha, eti akuletee maendeleo, ni kana kwamba unajaribu kunywa sumu. Matokeo yake ni kwamba sumu ile itatoa uhai wako. Matokeo yake ni kwamba sumu ile itakuondoa duniani. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tumekuja kufungua rasmi kampeni hii ya chagua na chagua na jiandikishe, chagua CCM, kwa sababu CCM ndicho chama ambacho kimedhamiria kufanya maendeleo ya kweli. Nyinyi wenyewe ni mashahidi hapa. Tukiangalia katika maeneo mengi sasa hivi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameshusha fedha nyingi sana za maendeleo. Mahospitali, vituo vya afya, mabarabara, mashule yanajengwa kila kukicha. CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, huyu mama anafanya kazi kubwa ambayo haijawahi kufanyika kwenye historia ya nchi yetu. Huyu mama anasafiri kwenda nje ya nchi kuomba misaada na ufadhili mbalimbali kwa lengo la kuleta maendeleo kwa Tanzania. Ndugu zangu, hakuna chochote ambacho tunaweza kumlipa mama huyu zaidi ya kumwombea kwa Mungu na kusubiri mwaka kesho 2025 kumpigia kura nyingi za kishindo katika uchaguzi wa dola. Sasa ndugu zangu, jambo jingine, kwa nini tunasema mjiandikishe? Kwanza, kujiandikisha ni haki ya msingi ya kila Mtanzania ambaye amefikia umri wa miaka 18. Ujiandikishe kwa sababu haki hii ni haki yako ya kikatiba. Wewe kama ni Mtanzania ambaye unaishi katika eneo lolote la Tanzania, ni mzaliwa wa Tanzania, una haki ya kujiandikisha. Kwa hiyo niwaombe mjiandikishe, kwa sababu Hii ni haki yenu ya msingi. Hata tukaenda mbele za Mwenyezi Mungu, kuna siku atatuuliza, nilikupa haki ya kuchagua kiongozi bora. Je, haki hiyo ulitumia kumchagua kiongozi bora au haki hiyo ulitumia kujaribu jaribu watu wengine waweze kufanya maisha yao? Kwa hiyo ndugu zangu, tujiandikishe kwa sababu kujiandikisha ni haki ya msingi. Lakini jambo la pili, tunapojiandikisha tuhakikishe tunamwambia na ndugu yetu, tunawaambia na marafiki zetu, tunawaambia na watoto zetu wakajiandikishe, kwa sababu kura moja ya kwako pekee haiwezi kusaidia kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi. Lakini kura yako, kura ya mtoto wako, kura ya rafiki yako, kura ya jirani yako, kwa pamoja tukiziunganisha kura hizi zinakwenda kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi. Lakini badala ya kujiandikisha, hakikisha wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Ukishajiandikisha, hakikisha wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama hiki ndicho chama ambacho kinakwenda kushinda, na wala hatupepesi macho, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi, miongoni mwa ahadi zetu tunasema, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Lazima tuseme kweli. Hakuna chama kingine chochote ambacho kinakwenda kushinda katika chaguzi zetu. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, baada ya kujiandikisha uhakikishe na wewe ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Kama nilivyoambia, chama chetu kinaamini binadamu wote ni sawa. Ukishakuwa mwanachama, na ukiwa mwanachama hai, na uhai wa mwanachama ni upi? Kwanza huwa unahudhuria vikao vinavyokuhusu katika eneo lako. Lakini jambo la pili, ushiriki kukichangia Chama cha Mapinduzi kwa kulipa ada ya uwanachama. Na bahati ya kipekee, chama chetu ada yake ni shilingi 100 tu kwa mwezi. Kwa maana hiyo ni shilingi 1200 kwa mwaka mzima. Michango hii ndio inayosaidia katika kukikuza chama chetu. Huko kwingine huko wanachangishana michango mikubwa kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Chama chetu kinachangishana mchango wa shilingi 100 kwa mwezi kwa sababu kinajua chama hiki kinatokana na wakulima na chama hiki kinatokana na wafanyakazi. Na kwa bahati nzuri, ardhi yenu ya Iringa Mungu amewapa baraka. Iringa mna ardhi yenye rutuba ya kutosha. Iringa mna mazao ambayo mnailisha Tanzania na kulisha mikoa jirani, lakini vile vile mnalisha hadi nchi nyingine. Nimepewa taarifa kwamba hadi baadhi ya mazao ikiwemo njegere mnauzia ndugu zetu wa Kenya. Iringa oye! Itoshe kusema ya kwamba utakapokuwa mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi, kwa matendo yako, kwa nidhamu yako, kwa kujishusha kuishi na wenzako kwa wema na busara, kwa kuwa msaada wa wenzako, na wewe jipime. Ukiona kugombea nafasi ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa unaweza kushinda, nikuombe ndugu yangu, usikae nyuma, nenda kwenye ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi, chukua fomu, jaza, ili chama kikuteue kugombea nafasi hiyo. CCM oye! Kugombea oye! Na mwenyekiti pamoja na waheshimiwa madiwani, isije ikatokea kuna mwanachama yoyote hai wa Chama cha Mapinduzi amechukua fomu ya kugombea, sifa anazo, ni mwanachama mtiifu, mwadilifu, anapenda kuishi na watu vizuri, anakubalika kwenye eneo lake, halafu mkakata jina lake mkamweka mtu mwingine kwa sababu yote, chama hakitawaelewa. Asije akatokea mtu akachaguliwa eti kwa sababu ya fedha zake. Sisi hatuna haja na fedha zako, tunachotaka ni wewe utupe muda wa kuwatumikia wananchi. Chama chetu hakiamini kabisa kwenye kutumia fedha, kwa sababu fedha ni rushwa na rushwa ni adui wa haki. Na chama kimekataza kwamba mtu yoyote asipokee wala kutoa rushwa. Na imani Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wetu huu wa mwenyekiti wetu huyu wa wilaya, Na wasaidizi wake. Hakuna mtu yoyote ambaye atakayepita kwenye nafasi ya kugombea kwa sababu tu ya kutumia fedha. Yoyote ambaye atakayeteuliwa, naamini ni yule ambaye anakubalika na wananchi. Wananchi, jipigeni makofi. Lakini baada ya kumteua kwa kutuwakilisha, kwa pamoja sasa tunyanyuke kwenda kumpigia kura mwanachama na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huyu tunajua wapi tumpeleke. Anatokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Akiharibu tunapiga simu moja tu kwa mkuu wa wilaya tuletee askari hapa ili akahojiwe. Akila rushwa tunapiga simu moja tu kwa TAKUKURU wamchukue ili akahojiwe. Huyu tunapo pa kumkamata. Lakini mkutuletea wengine hao wa vyama vingine mtatupa shida, kwa sababu Mama Samia anataka kushusha labda bilioni za pesa huku. Zikipita kwa viongozi hao wengine hawataleta maendeleo, kwa sababu fedha zile zimetoka kwa rais wa jamhuri anatokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini mkimweka yule wa Chama cha Mapinduzi, ni lazima fedha zile azitumie kuleta maendeleo, kwa sababu akifanya vinginevyo bosi wake kule juu ni wa Chama cha Mapinduzi, tutamhukumu kutokana na misingi iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oyee! Tukimaliza uchaguzi huu wa serikali za mitaa mwakani 2025 tunakwenda kwenye uchaguzi wa kugombea nafasi za udiwani, nafasi za ubunge na nafasi za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye udiwani huu tunaye diwani wetu wa kata ya Nyalumbu. Tumpime kwa matendo yake, tumpime kwa kazi zake, tumpime kwa namna ambavyo anaishi na wananchi. Tusimtengenezee majungu kiongozi ambaye yupo katika nafasi yake kwa wakati huu. Lakini vile vile katika ubunge tumpime mbunge aliyekuwepo kwa matendo yake, tumpime mbunge aliyekuwepo kwa uchapakazi wake. Tusimtengenezee majungu mbunge kumkwamisha asifanye kazi zake. Mwakani mwaka ukifika na chama kikitangaza, kila mmoja atakuwa na haki ya kuchukua fomu yoyote ile anayoitaka bila kuwekwa kizuizi. Ikiwa mbunge alikuwa ni mchapakazi mzuri, atachaguliwa tena kuendelea. Ikiwa wananchi mtaona mnataka kumchagua mwingine, lakini huyo lazima atokane na Chama cha Mapinduzi. Lakini naamini kabisa kwa hali ilivyo hapa, kuna ishara tosha kwamba viongozi mnafanya kazi nzuri sana. Na kule Zanzibar tutakuwa na uchaguzi huo huo, madiwani na wabunge. Na kwa bahati nzuri Zanzibar kule tuna kikundi tuna baraza la wawakilishi, hawa ni sawa na wabunge. Na kule ni hivyo hivyo, kila mwanachama ambaye ana sifa atachukua fomu ya kugombea. CCM oyee! Sasa kuna hili la mwisho, niseme nisiseme? Mko tayari? Mnataka kulisikia? Kutakuwa na nafasi ya kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kule Zanzibar tutakuwa na nafasi ya kumchagua rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika nafasi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tukiongoza na mwenyekiti wetu wa vijana Comrade Kawaida, na sisi wajumbe wa NEC wa Halmashauri Kuu tumeshaweka msimamo wetu ni huu umenyooka. Fomu itakayotoka ni moja tu ambayo ataichukua Dr. Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi Rais Samia. Na tunasema kwa nini fomu achukue Dr. Samia? Kwa sababu kazi anayoifanya ni kubwa. Amekaa kwenye nafasi ya urais kwa kipindi cha miaka miwili tu kuelekea mitatu, ambapo alirithi kazi alizoachiwa na mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mama huyu anafanya kazi nzuri kweli kweli ya kuwasaidia Watanzania. Mama huyu anabeba maono ya Tanzania. Tumpe nafasi ya kipindi cha pili akamilishe pale alipoanzia. Mama Samia oye! Lakini kuna watu wana viherehere.
Inawezekana mtu akajitia kwamba hana akili, akajitia wazimu, na yeye akataka kutujaribu umoja wa vijana, akachukue fomu ya urais aone. Mtu huyo tutashughulika naye kweli kweli. Mtu yoyote ambaye anataka kuona rangi halisi ya umoja wa vijana huu unaongoza na kawaida, akajaribu na yeye kutaka kugombea urais 25, badala ya kumwachia Mama Samia na yeye atake kugombea urais, mtu huyo tutamshughulikia kweli kweli, na rangi zetu halisi ataziona. Na mtu huyo atakuwa ametangaza uadui na Chama cha Mapinduzi. Na siku zote adui wa Chama cha Mapinduzi ni lazima apigwe. Apigwe adui, apigwe. Apigwe adui ya Dr. Samia, apigwe. Apigwe adui wa maendeleo, apigwe. Apigwe adui wa serikali ya jamhuri, apigwe. Usifike wapi? Zanzibar oye! Dr. Mwinyi oye! Wale ambao wanasema wanatamani waende Zanzibar wanyanyue mikono juu niwaone. Basi kuna siku tutaandaa ziara, mtakuja Zanzibar mkajionee bahari na uchumi wa buluu wa Zanzibar. CCM oye! Tunataka tutume salamu kule Zanzibar. Na kule Zanzibar umoja wa vijana tumeshafanya maamuzi yetu. Mwakani 2025 fomu ya urais itakayotoka ni moja tu, nayo ni rais ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Na kuanzia alfajiri ya wiki ambayo fomu inatoka, umoja wa vijana tutaweka kambi kwenye geti la afisi kuu za Chama cha Mapinduzi. Tuhakikishe hakuna mtu mwingine yoyote ambaye atasogeza pua yake eti anataka kugombea urais zaidi ya Dr. Mwinyi. Mtu huyo tutamshughulikia na tutamuona mtu huyo ni muhuni kama wahuni wengine tu. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Lakini kama hiyo haitoshi, tumeandaa vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao tunawapa mafunzo maalum ya kukabiliana na wahuni. Vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi wao ndio jeshi hili la Chama cha Mapinduzi. Vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi ndio askari wa kuwalinda viongozi wetu. Na nyinyi mnajua mwanajeshi akitoka kambini akiona muda mrefu hivi hakuna vita, anaweza hata kachapa vibao mtaani tu watu. Sasa vijana wetu wanatamani huyo mtu mwingine wa kuchukua fomu ya urais ajitokeze aone atakapochapwa vibao. CCM oye! Iringa oye! Nyalumbu oye! Moto sio moto. Umoja wa vijana mmeuona hamjauona? Nimalize nisimalize? Lakini muda umekwenda ndugu zangu. Kwa namna ambavyo mmependeza hapa, natamani nizungumze hadi kesho asubuhi. Lakini natambua tunao ndugu zetu wametoka sehemu za mbali kidogo na eneo hili. Natambua tunao mama zetu hapa wanataka wakaandae chakula cha usiku kwa ajili ya familia. Lakini natambua vile vile tunao watoto wadogo hapa ambao na wao wanapaswa muda ukifika wakapumzike, wajiandae na kwenda shule kesho. Lakini miongozo na sheria ya nchi yetu inatutaka kabla saa 12 tuwe tumeshafunga mikutano hii ya hadhara. Sasa ikiwa sisi ni chama tawala, ni vyema tukajifunza kufuata sheria za nchi yetu, si ndio? CCM oye! Vijana oye! Mama Samia oye! Itoshe kusema nimefurahishwa sana sana tena sana kwa mapokezi yenu hapa Iringa. Na nimemwambia mwenyekiti, ziara hii wamenialika wao. Sasa na mimi nitaandaa ziara yangu niwaalike nyinyi muje Zanzibar. Na mkija Zanzibar kule mtakula tende, mtakula halwa, mtakula na urojo, mtakula na samaki wa baharini. Na hii nasemaje, tende, CCM oye! Na hii ndio faida ya muungano wetu. Wazee hapa mtakuwa mashahidi. Siku ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964, nchi zetu hizi mbili, Zanzibar na upande huu kipindi kile ilikuwa inaitwa Tanganyika, tukaungana kwa pamoja tukatengeza nchi moja inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wote ni ndugu, sisi wote ni wamoja. Lakini kwa namna ambavyo nimevutiwa na Iringa hii, mwenyekiti, nadhani njia moja muhimu ya kuimarisha muungano wetu ni njia ya kuchanganya damu. CCM oye! Sasa na mimi kijana wenu hapa mniangalie jamani. Ikiwapendeza na mimi mnitafutie mke huku Iringa. CCM oye! Ili sasa ule muungano wetu uendelee kuwa imara zaidi. Mwezi mmoja niko, wiki moja niko Zanzibar, wiki moja nipo Iringa. Lakini kuwapendeza zaidi mwenyekiti, basi mnaweza mkanipa hata eneo nikajenga nikaishi moja kwa moja Iringa. Na niwaambie kitu kingine kizuri, Iringa mmebarikiwa hali ya hewa nzuri sana. Yaani najiona kama niko Ulaya hapo. Kule Dar es Salaam na kule kwetu Zanzibar sasa hivi ni joto kali kweli kweli. Lakini huku hali ya hewa ni nzuri, ukijani uko mwingi wa kutosha, na CCM inaonekana ya kutosha. Ni ishara tosha kwamba ninyi ni watu wa Mungu, kwa sababu Mungu siku zote anapeleka baraka kwa wale watu anaowapenda. CCM oye! Lakini na sisi Waislamu na wa dini nyingine tunaamini baada ya kifo kuna maisha huko Mungu ametuwekea mbinguni na peponi. Kule peponi rangi ya nguo zetu ni rangi za kijani, ndugu zangu. Kijani oye! Kwa hiyo wale ambao wanataka kwenda peponi, wanaotaka kwenda mbinguni, mhakikishe na nyinyi mnakuwa na rangi za kijani nyumbani ili mwanze kuzizoea. Usije kuwa unaenda mbinguni kule na peponi unavishwa nguo ya kijani unashangaa. Sisi wana CCM tumeshazizoea. Kule peponi mwenyekiti, tukikutana tutaendelea kupiga kijani zetu. Sasa ndugu zangu, ikiwa tunaambiwa tuwatakie mema wenzetu, si ndio? Mimi nawaombea Mwenyezi Mungu nyota waingize peponi na mbinguni. Lakini kama nilivyowaambia, peponi tunavaa nguo za rangi gani? Mkitaka tuungane wote peponi, mtafute na nyinyi rangi za kijani mvae. CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naomba kwa nafasi nyingine tena niwashukuru, niwapongeze kwa kujitokeza kwa wingi, nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kikiongozwa na mwenyekiti wetu wa wilaya. Nimshukuru mwenyekiti wa wilaya hii ya vijana, mdogo wangu Amani Mdeka, mpigeni makofi mengi. Mdeka oye! Anatosha hatoshi? Nilikuwa nafikiria nimuondoshe hapa tumpe wilaya nyingine, au mnasemaje? Abaki hapa hapa. Haya, lakini vile vile tujue Mdeka ana kaka yake hapa, mwenyekiti wa mkoa anaitwa Tonga. Mumpige makofi mengi sana. Sasa na huyu vipi, abaki aondoke? Anatosha, si ndio? Basi kama ninyi mmesema, na sisi tutatii hayo ambayo mlioyasema. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi ya kwamba kampeni hii iliyoanzishwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Kilolo, ambayo tumefanya mkutano wake wa hadhara katika kata hii ya Nyalumbu, kampeni iliyopewa jina ya Jiandikishe Chagua CCM, leo siku ya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024 nimeizindua rasmi. Niwaombe Tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kuhakikisha ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda katika chaguzi hizi zinazokuja za serikali ya mitaa, lakini katika chaguzi ya wabunge, madiwani na chaguzi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi sisemi rais wa jamhuri, sisemi chaguzi ya urais. Nasema chaguzi ya kumchagua tena Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu tukisema kwenda kuchagua, wengine wanadhani na wao wanaweza kuchaguliwa. Tunakwenda kumchagua mmoja tu. Baada ya kusema hayo, kidumu Chama cha Mapinduzi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Vijana oye! Awi! Awa! Aluta! Mapambano! Kidumu Chama cha Mapinduzi.
DJ, mrudishe mgeni rasmi DJ, mrudishe DJ. Yes.
Tanzania nzima inachapa kazi.